Wakubwa wawili hapo nawazungumzia mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania Bara, Young Africans, lakini pia mnyama Simba. Katika dabi ya Kariakoo kulikuwa na mambo mengi yalitokea. Dabi mchezo wa mara ya kwanza uliweza kuahirishwa, mchezo wa pili misimamo ya hapa na pale, kuna baadhi ya viongozi wengine wakaweza kung'atuka katika nafasi zao. Nyinyi kama timu za kati, kuna kipi cha kujifunza?
Unajua mpira unaendeshwa na kanuni. Kitu ambacho sisi tulijifunza ni kwamba lazima tuishi kwenye kanuni no matter what happen. Lakini lazima tujifunze kuishi kwenye kanuni. Unajua ukifuata kanuni hauwezi ukakutana na changamoto yoyote, iwe ndani ya timu ama nje ya timu. Kwa hiyo sisi tulijifunza hilo kwamba inavyofika kanuni inatakiwa isimamiwe, basi kanuni inapaswa kusimamiwa basi na kuleta ujanja ujanja wa aina yoyote.
Ujanja. No bla bla.
Yes, kanuni, kwa sababu kanuni ndio ambayo ni muhimili wa ligi. Yani kanuni ndio inayosimamia ligi. Kama kanuni inasema Fountain Gate mnatakiwa mkifika uwanjani mwingie kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Msipo ingia, kanuni inasema 1, 2, 3. Kwa hiyo msipoingia, manake ile 1, 2, 3 itatumika kwenu nyinyi kufanyaje? Kuwaadhibu. Kwa hiyo lazima tuishi kwenye kanuni.
Misingi na sheria ifuatwe.
Yes, misingi na sheria ifuate na miongozo yake pia. Yes.
Fountain Gate inayokuja inaenda kuwa ni timu ya namna gani hapa?
Inakuwa tishio.
Mbwembwe za usajili.
Yani Fountain Gate ijayo inakuwa tishio. Tishio. Kwanza tutarejea kile ambacho tulikifanya msimu uliopita. Hiyo nawahakikishia Watanzania kwamba itafika wakati tutaongoza ligi. Sawa.
Yes.
Lakini kitu pekee ambacho hatutokifanya msimu unaokuja kwamba hatutofika kwenye nafasi sijui ya 10, 11, 12. Hiyo nafasi hatuwezi kukaa. Lakini nafasi ya 4, ya 3, ya pili, ya kwanza, hizi ndio nafasi ambazo sisi tutakuwa tunacheza kwa sababu tumeshajifunza ujinga wakati wa kwenda.
Issa Wakati wa kurudi.
Wakati wa kurudi ushakuwa mjanja.
Je, ulio unaitolea wapi?
Sasa ushasikia vyuma vinatoka Nigeria huko wanaisha vinashuka.
Kwa hiyo wapopo walikuja kina Okejepha lakini.
Sikiliza. Hizo nzoletwa ni ngonjera. Kuna vyuma vinashuka kutoka Nigeria.
Kushuka.
Timu inaitwa City FC, watoto wa mjini.
Yes.
Sawa? Wanakuja Fountain Gate. Sasa unakuja na timu ambayo haieleweki. Huo ni usajili tu au ni professional players.
Ndio.
Achana na wachezaji ambao tumewasajili kutoka vilabu vya hapa hapa ndani.
Vya ndani.
Kwa sababu sisi pia ni miongoni mwa timu ambayo itaachana na wachezaji wachache.
Thank you zile.
Ya zile thank you. Leo tutaanza kuchapa thank you. Kwa hiyo tutaachana na wachezaji wachache.
Na
Baada ya hapo zile welcome zitakuwa zinafuatia. Kwa hiyo msimu ujao tumesikia sikia minong'ono. Unajua moja ya tabia yetu sisi ni watu ambao huwa tunapenda kufanya vitu wa mwisho wa mwisho.
Dakika za jioni.
Sisi hatufuate mkumbo eti huyu katambulisha huyu, huyu no. Na ndio maana sisi pilau tumekula siku ya mwisho. Kwa sababu sisi tuna namna yetu ya kufanya vitu.
Ya kuendea mambo.
Yani sisi tuna namna yetu, tunacheza na mdundo wetu. Hatuchezeshwi na midundo yao ya mapiano. Sisi tuna midundo yetu ya kimanyara manyara, ya kimbulu, ya kikwetu kwetu yani. Kwa hiyo watu watulie, dawa iwaingie. Nimesikia minong'ono kwamba oh, Fountain hivi, Fountain vile. Sisi tunajua namna gani tunatengeneza timu yetu. Sisi tunajua tunakwenda kuwa na timu ya namna gani next season. Kwa hiyo watu watulie. Na ubaya Mwanaisha nikwambie. Unajua uwanja wetu tuna ukarabati. Unakwenda kuwa miongoni mwa viwanja bora Tanzania. Kama sio nafasi ya pili basi ya tatu.
Ya tatu.
Vinakwenda kuwa viwanja sio KMC complex, sio sijui nini. Kwanza tunaweka viti vya plastiki. Ndio kwanza utakuwa uwanja pekee wa mkoani wenye viti vya plastiki.
Plastiki.
Unajua uwanja gani?
Tanzanite Kwaraa hiyo.
Kwa hiyo ukishakuwa na uwanja bora lazima pia huwe na timu bora. Kwa tunakwenda kutengeneza timu ambayo itakwenda kusumbua. Yaani sisi tunakwenda kusumbua watu msimu wa 2025-26.
Unawaahidi mashabiki zenu?
Tunawaahidi na wao wanalifahamu hilo. Na tunatuma pia salamu mapema kwa wapinzani wetu ambao tunakwenda kukutana nao kwamba ujinga wakati wa sio wakati wa kurudi.
Wa kwenda Lakini hivi sasa tunaona msimu unaofuata unaenda kuwa msimu wa moto kweli kweli. Kila timu imejipanga kweli kweli katika mabenchi ya ufundi. Tumeweza kumuona Florent Ibenge ameshuka hapa, Gamondi inasemekana huenda akatua Singida.
Sasa unajua Mwanaisha, kitu ambacho unatakiwa ukijue. Mpira uchezwi kwa majina. Msimu uliopita sisi ni miongoni mwa timu ambayo haikuwa na majina mengi.
Wachezaji maarufu, lakini tulichokifanya nchi ilisimama hii. Kwa tunakirudia tena. Yaani sisi tunapita kwenye njia yetu ile ile ambayo tulianza nayo msimu uliopita, lakini huku mbele huku tumetengeneza mchepuko kwamba huku kwenye maporomoko hatupiti tena.
Ndio.
Tushatengeneza njia ya lami, njia yenye zege, kokoto, tutapita na huo mdundo mpaka mwisho wa msimu. Kwa tunatengeneza timu ambayo haina majina mengi lakini inakuja kusumbua. Tunakuja kutengeneza masuperstar wapya. Yaani tunakwenda kuionyesha Tanzania kwamba sisi tuna uwezo wa kutengeneza masuperstar wapya. Kama Selemani Mwalimu amecheza na ameonekana baada ya ndani ya miezi 6 yuko Morocco, basi miezi 6 mingine tutatengeneza wachezaji wengine ambao watakwenda Ulaya.
Fountain.
Fountain Gate Football Club.
Inasemekana Salim Kiumbo anatakiwa na Mashujaa. Hii imekaaje?
Nimezungumza hapa kwamba wapo wachezaji ambao tutawaaga kuanzia leo. Kwa kila ambacho tutamuaga tutasema tunamuaga kwa sababu gani. Kwa kama Kihimbwa yupo kwenye huo mpango, basi na yeye pia tutasema kama kweli tutamuaga na tutasema wapi anakwenda. Kwa hiyo hayo ya Mashujaa nafikiri yanabaki ni masuala yake binafsi na pengine ni masuala ya club, lakini sisi kama Fountain Gate bado hatujasema chochote kuhusiana na status ya wachezaji wetu ambao tumemaliza nao msimu.
Na maingizo mapya ndio tusubiria dakika za jioni.
Sio dakika za jioni. Yaani wiki hii tunapiga thank you. Alafu wiki ijayo tunaanza na welcome.
Manake semaji kuna miongoni mwa
Tunaleta kuna timu kule Ulaya ina wachezaji wenye rasta wengi. Wana sisi tunaleta watu wenye rasta nyingi sana msimu.
Kwa mnaenda kama Msimbazi.
Hapana. Yani sisi ndio maana nimesema Sisi tuna namna ya yani sisi tunacheza na mdundo wetu.
Walishuka wenye rasta.
Tuna namna yetu ya kucheza. Tuna njia zetu ambazo tunapita ambazo hizo haziingiliwi na mtu yoyote. Yaani watu wanakuja kushtuka kwamba sisi tuko juu.
Mpo kileleni.
Mapema. Kwa hiyo watu wasubiri. Ni mapema kuwaaminisha watu, na mara nyingi waga watu hawaamini, lakini wataona namna ambavyo mambo yatakavyokuwa baada ya sisi kumaliza kufanya masuala yetu ya kutengeneza timu na kutengeneza kikosi ambacho kitakwenda kusumbua msimu wa 2025-26.
Baada ya msimu kumalizika, kikosi chako bora?
Aha.
Unasema hiki kwangu mimi.
Ligi ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana sana, lakini kwangu mimi fullback left ni Pascal Msindo wa Azam.
Azam.
Right fullback Kapombe. Alafu pale kwenye central defenders pale Dickson Job
Nampa.
Pamoja na Abdulrazaki Hamza. Au ni watu ambao mimi ninapenda sana namna ambavyo wanacheza na wameonyesha kwamba wanaweza wakacheza timu kubwa.
Wanacheza.
Dickson Job nafikiri ameprove ile muda mrefu, lakini kwa Abdulrazaki Hamza nafikiri katuonyesha kwamba ana huo uwezo wa kucheza.
Anaweza.
Nambari 6 yangu mimi bwana ni Yusuf Kagoma.
Goma.
Namba 6 yangu Yusuf Kagoma. Alafu nambari 8 yangu mimi bana, namba 8 yangu mimi bwana, namba 8 mimi nampa Jean Charles Ahoua.
Ahoua.
Hiyo namba 8 yangu.
Unamhusudu sana.
So namhusudu ni mchezaji ambaye anafanya vitu necessary uwanjani. Yaani kwa sisi ambao tunafuatilia mpira ni mchezaji ambaye anafanya vitu necessary. Alafu winga moja anakwenda Selemani Mwalimu. Winga nyingine anakwenda William Edgar Mwampangama. Alafu namba 10 ni Faisal Salum Abdallah. Namba 9 yangu ni Clement Mzize. Alafu golikipa wangu mimi Djigui Diarra.
Unaondoka Na skin protector.
Hicho ndio kikosi changu cha msimu. Hapo sasa kocha ni Fadlu Davids, alafu afisa habari ni ISSA Mbuzi.
Hicho ndio kikosi cha ISSA Mbuzi. Kwa nini afisa habari ISSA Mbuzi?
Sasa mimi sinajua. Shughuli zangu.
Fundi.
Naweza kumudu kukisemea hicho kikosi bora cha msimu.
Unaweza kumwaga mbwembwe.
Vizuri tu, pasi na shaka.
Shukrani sana ISSA Mbuzi.
Asante sana.